Si mnajua huko bunge kuna vijana. Kuna moja karibu ya rika yangu anaitwa Pash. Moja, kuna matatu iko Kajiado, iko kwetu. Kuna matatu iko na permit ya kutoa watu uko Kimana mpaka Nairobi hapa Nyamakima. Na kuna matatu haina permit ya kuleta watu, hata haina license. Ni kweli ama ni uongo? Ile matatu haina permit, kenye inafanyanga inaletanga abiria mpaka hapo karibu lami, inauza abiria, inarudi msituni. Ni kweli ama ni uongo? Sasa siasa pia ni kama ile matatu. Kuna mtu anasema anataka kupanga kesho, na nyinyi na sisi tunajua huyo mtu alikuwa impeached, haezi run for presidency, so hana permit ya kutumia highway, kutumia barabara zetu. Anatafuta abiria aende auze. So nikauliza Mheshimiwa Parashina, hii watu mnasanya mweke hii gari mwende muuse hii watu, mnauzia nani hii watu kwa barabara? Na hii gari yenu haina license. Hii gari yenu haiwezi fika stage ya Nyamakima Nairobi. Ni kweli ama ni uongo? Nikamwambia siku ile utanijibu juu mimi nimeshuki mwenzako tunakaribiana, ndio nitasikiza mambo yako. Juu hii gari unataka kupandisha wa Maasai, unajua kabisa haifiki Nyamakima, haifiki Nairobi stage, inauza watu hata huko nyuma ya Kajiado. Juu haikubaliwi kutumia barabara, juu haina permit. Haitasimama president, haitaomba presidency, ni kwenda kuuza abiria kwa barabara. Si ndio? Ya pili, nyinyi ni wafugaji kama mimi. Wafugaji wisdom yetu yote inakuanga sample na vitu mbili: kutafuta nyasi na maji. Hiyo ndio akili yetu tunatumianga maisha yetu yote, kutafuta nyasi na maji. Tumetafuta hii serikali tuko tulitafuta sisi wote. Nyinyi kama wafugaji, sisi wote tulitafuta. Tukitafuta lishe maji na tunatafuta nyasi. Tumepata nyasi miaka ngapi? Hata ng'ombe haijatoa ile kinyesi ya nyasi. Mtu anasema tuache hii nyasi, ameona mawingu inaonekana huko, twende tufuate mawingu itanyesha huko. Hiyo mtu ni mfugaji kweli ama ni mtu wako na abunuasi? Mfugaji unakula hii nyasi huko naye, unakula maji iko, ile ingine ikinyesha ndio unasema baadaye wacha nifuate ile nyasi ingine, kama umekula hii nyasi yenye uko naye. Ni kweli ama si kweli? Sasa mtu akwambia tufuate mawingu, na mawingu ikibebwa na upepo iletwe hapa tena, atakwambia upige U-turn urudi hapa tena. Anakwambia kuna mawingu iko Kilimanjaro, tufuate mawingu. Ufike huko mawingu, mvua imerudi pande ya imerudi pande ya Kajiado West. Urudi na ng'ombe zitakufa kwa barabara. Sasa mbona hii watu wanataka kutufanyia kazi ya chenga kama sisi wafugaji? Ambia Mheshimiwa Seki na Mheshimiwa Parashina, hiyo tabia wanakaa si wafugaji. Wafugaji wanakula kenye iko saa hiyo, kesho wanaenda kutafuta ingine. Enda super bowl.
Mambo ya vijana ni hivyo.